Hii ni huduma ya maombi, uponyaji na mikesha inaongozwa na mtumishi wa Mungu Juliano Wales Mbelwa. Mbele yetu hapa pana bibi na mjukuu. Kwa hiyo tunawa interview waweze kueleza jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuwa ameweza kuwatendea familia hii. Huyu kijana wa mbele ni binti na bibi ni mtu mzima.
Ni wale? Ah, okay.
Kwa hiyo kila mmoja hapo ana ushuhuda wake. Kwa kuwa ni familia moja, inabidi bibi amsemee kijana, halafu na yeye atajieleza. Bibi, habari yako?
Salama kabisa mtumishi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Namuona bibi hapo umemshika mjukuu wako
Ndio, nimemshika mjukuu wangu Abigaili.
Abigaili.
Ndio.
Abigaili alikuwa na tatizo gani? Unaweza ukaieleza nini YouTube dunia iweze kusikia?
Abigaili mjukuu huyu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka juzi kule Tanga Bombo, akiwa yuko nomo kabisa, yani ana kila kitu, viungo vyake vya mwili vyote vipo. Yani kama ni mwanamke ni mwanamke, mwanaume mwanaume. Huyu ni binti aliyezaliwa ana kitu, yani yuko vizuri kwenye uke. Lakini tumekaa kule, alipomaliza siku zake chache, alipopata nguvu mama, tukarudi huku. Tumeendelea kukaa. Sasa binti yangu mimi huwa ni mjanja, huwa ni mtu wa kupekua pekua kila siku mtoto.
Ndio.
Akaanza kusema, mama, mbona naona kanani kake kaabi kanakuwa kadogo zaidi, yaani ni kitu cha ajabu kweli eh. Tukaacha kwanza, tukakaa kikajiziba kabisa kabisa, ni ngozi hii hapa, yaani pale kwenye uke pameziba,
Amejiziba nini? Una maana uke wake ulikuwa umejifunga, umejiziba kabisa, kama vile mtu ambaye hajawahi kupata kuumbwa kama mwanamke mwingine.
uliziba, yani ulifunga kabisa, pamechorwa na mstari mweusi, na sehemu yake ya mkojo pia ilikuwa inaenda kuziba, kwa sababu alikuwa anatoa mkojo yani matone matone, na anaamka amevimba uso.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo nikawa naelewa kabisa ni kwa sababu ya mkojo hautoki vizuri, kwa hiyo matatizo ya figo lazima atoke amevimba. Sasa baada hapo tumekaa tukaenda hospitali kwa dokta wa watoto kule kwa Dokta Amiri kumuonyesha Amiri, akasema no, huyo bikira. Sasa bikira, mimi na mtoto wangu tukajiuliza kidogo, hii sio bikira. Sema bikira nayojua bikira, bikira anakuwa mtoto kale kashimo kake kanakuwepo, kanakuwa na rangi nyeusi, huyo ni bikira. Kakiwa kekundu, ina maana wale wakubwa wakubwa labda ameshafanya tendo la ndoa, lakini akiwa mweusi kabisa, huyo ni bikira. Lakini sasa hakuna ile kitu kabisa, ile orifice shimo lile halipo. Sasa jirani yetu mmoja, mimi matatizo yangu mimi, akasema hebu nendeni kwa mtumishi Juliano pale Kigogo, Mkatoliki mwenzetu, msihangaike jamani. Mimi nilikuwa natoka sana damu za pua. Siku hiyo sikwenda, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndo nikampigia simu tena, nataka kwenda kule. Sasa ilikuwa ni usiku, nilikuja hapa. Akanipa namba za simu, nikapiga simu kwa mtumishi. Akasema karibu, akanielekeza, nikafika. Kufika hapa akaniangalia mimi matatizo yangu mimi. Kaniangalia matatizo ya siku nyingi sana. Nilianza kutoka damu za pua mimi mwaka 2003. Damu zinatoka zinaacha, zinatoka zinaacha, zinatoka zinaacha. Lakini nimekuja hapa zikawa pua zimeziba kabisa, yani hata sauti yangu iko kama mtu ameniniga. Mtumishi
Ukiacha hiyo kwanza kwa binti, je, ile uke wake umekusha rudi katika hali ya kawaida?
ndo nakuja sasa huko.
Aha, usichanganye mambo. Kwanza maliza ya mjukuu afu unakuja kwako.
Aha, sasa ikabidi tuje na nilikuja kwanza siku peke yangu.
Aha. Ufanye spidi kwa sababu.
Tukaja na binti yangu tena kwamba tunaomba na mtoto huyu tuangalie kitu.
Aha.
Alafu tukaja hapa. Lakini sisi tulikuwa tunachukulia kama yani labda ni bikira, lakini huku tunabisha. Tulipokuja hapa tukamweleza mtumishi, mtumishi mara moja akaangalia, na yule mama yake pia yani alipokaa hapa kueleza kuhusu mwanae akawa ni antena mzuri. Kwa hiyo ikaonekana vile vitu ni vya michezo. Mtoto alizaliwa nomo, lakini pale pamefungwa kabisa. Basi ikabidi tuendelee na maombi kama tunavyoelekezwa na mtumishi. Ni maombi, ni kufunga, ni mikesha. Ni maombi, ni kufunga, ni mikesha. Yule binti yangu ni mtu ambaye ni shupavu, anafunga sana na maombi kwa bidii na mikesha kwa bidii. Siku moja tukaona hebu tuangalie kashimo kadogo kama sindano mtu kachoma. Yaani kinatisha, si alikuwa amefunga. Kina kitu cha ajabu. Basi Tukaendelea kuangalia, tukaja kumwambia nani mtumishi, akasema haleluya. Endeleeni kumpaka mafuta. Tukawa tunampaka mafuta.
Baada ya maombi
Mafuta na yale maji ya baraka, na anatawaza. Nampaka anatawaza. Kanaendelea kukua. Kanaendelea kukua kale kashimo. Kanaendelea kukua. Mpaka alipokuwa kabisa ana sura sasa kweli kama wanawake wengine unavyoona sura yake ya uke. Huku tunaendelea kumwambia mtumishi wetu yuko hivi, yuko hivi, amemwangalia mtoto, tumefurahi kwa kweli, tuna furaha ya ajabu katika familia ile.
mtumishi ameombea.
Tulikuwa na simanzi, yani tulikuwa na masikitiko makubwa. Ni familia ambayo imepigwa na vitu vingi, lakini hili lilitisha.
Kwa hiyo hayo ni
Kwa hiyo mpaka leo ninavyosema hivi, mtoto wangu Abigail ndio mpakata ni mwanamke kama wengine, lakini hakuwa hivi. Kwa maombi ya mtumishi Juliano Mbelwa Kigogo,
Barikiwe sana. Kwa hiyo sasa tunasema mjukuu yuko sawasawa kama wanawake wengine.
mjukuu yuko sawa kabisa
Uke wake umekwisha kurejeshwa na Bwana kwenye sehemu yake.
kama kawaida,
Kwa hiyo atazaa kama watoto wengine, kama wanawake wengine.
kama wengine kabisa.
Mungu amekutendea haya.
Amina.
Na wewe sasa naona umekwisha kuwa sawasawa katika operation yako.
Mimi sasa maana tumekuja na mambo mengi hapa, familia ili na mambo mengi. Kwa mimi nikaendelea pia na mimi ile nilipokuja kwa ajili ya shida yangu ya hiyo kutoka damu puani, na nikawa nimeziba kabisa pua. Yaani kama ni mtu mwenye mafua kila siku. Kwa hiyo pua, lakini sipumuli pua, na mwaka mzima sipumuli pua, napumulia mdomo. Nimeendelea na niambia endelea na kuomba. Endelea kuomba na mikesha, kuomba na mikesha, kuja kuwahi na kusikia somo hapa. Unaona, unawahi unapata somo, mnapata, mnatafakari, mnaendelea, mnajua mnasimamia mistari gani, mnaendelea hivyo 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 hivyo. Baadaye mimi kwanza nilikuwa nimeenda Regency mwanzo. Kule nikaonekana kama nipige ile CT scan, nikaonekana kama sina kitu chochote, lakini wanataka kunifanyia operation. Ikabidi hapana. Hata nilipokuja hapa kwa mtumishi, alipoangalia akasema ulifanya vizuri kudiverge ile operation, ilikuwa kitu hawajakiona, lakini kwa hapa wao wanaona. Kwa hiyo nikaendelea. Sasa ilipofikia mkono wa Bwana umepita pale mahali, akaniamuru sasa nenda hospitali, madaktari wataona hicho kitu. Kweli mimi nimeenda Temeke kule na rafiki yangu akaniandikia referral, nikaenda Mloganzila. Mloganzila nikamtafuta yule specialist, nikamuona, akaniangalia. Ikawa very fantastic ugonjwa ambao yani madude yaliyoota. Ameniwekea kamera mimi mpuani, naangalia mwenyewe kwenye kompyuta. Anaona, unaona mimi ni medical, kwa sababu unaona kile hivi nini nini, kwa hiyo bakteria wamekuja. Yani hii ni chronic iliyopitiliza. Unaona? Ni chronic iliyopitiliza. Mama wewe, nikasema nilienda Regency wakasema hawajaona nyama, lakini tu walitaka kama wanifanyia, akasema ulifanya vizuri kuto kufanya kwa sababu ungepata madhara mengine wale madokta. Basi wakani please wakasema yani umefika hapa umeshapona. Umepona kabisa. Nasema naomba mniambie vizuri. Wakaulizana sana wakasema hii ni benign tumor. Hii labda ni cancer. Kama ni cancer angekuwa ameshakufa. Unaona, lakini mimi kwenye roho yangu nasema Mungu nisimamie. Mtumishi wangu namwamini. Sio kansa. Kama ni kansa ni makansa kuwekewa ambayo sio. Basi tumeenda na yule dokta, siku alizokuwa amenipangia ameahirisha mara hizi. Lakini siku iliyoandikwa na Mungu Jumapili ndo akasema njoo. Na yeye aliyekuwa ameniappoint hayupo. Ameenda Jumamosi ameondoka hapa, ameenda Mpwapwa. Na wameonekana hata asubuhi kwenye nani. Basi nikaenda wakawa wamenitafutia dokta kutokana na ile kesi yangu ilivyokuwa kubwa. Kumbe wamemtafuta yule surgeon wa ENT wa wilaya ya Temeke. Ndio aliyekunifanyia mimi, alikuwa Dr. Walter. Kwa Jumapili nikaingia kule, naogopa sana, lakini nikasema mtumishi, keshani ruhusu, keshani tumia walinzi, maserafi na makerubi wote ninao. Mponyaji wangu Rafaeli yupo. Kwa hiyo nikawa pale nazungumza nasema Rafaeli, wewe ndio unifanyie hii operation wewe peke yako. Huyu dokta atakuwa na wanaita tukusafisha pale mahali ambapo zile route umeenda wewe kufanya. Nikapewa dawa za usingizi, akaniwekea ile kwamba nivute pafu, nikavuta pafu mbili tu, nikawa nimepotea, nikazungusha wakajua. Kwa hiyo wakachoma ile mirija wakaniweka vizuri, sikujua tena chochote. Baada ya masaa mawili, saa 4, saa 6 nikawa najiona niko kitandani. Niko kitandani nazungumza ile maneno ambayo nilikuwa nasema, Mungu asante Yesu, asante, asante watumishi wa Mungu, asante kwa kunisaidia mimi, asante, asante sana dokta. Mungu kakusimamia, unafanya kazi yako ambayo inaonekana machoni pa walimwengu. Anasema endelea kupumulia mdomo, endelea kupumulia mdomo. Nimekaa kwa inatakiwa alipo akikuweka ile gozi ambayo ametoa pale mahala alipotoa ile madude, unakaa masaa 72 ambayo ni siku 3.
Kwa hiyo kutoka Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumatano jana usiku ndo nimetoka. Nimetoka akasema endelea na dawa, amenipa dawa ya spray. Naendelea kuweka spray pale. Nimeamka asubuhi leo, nimeenda chooni, sema yataendelea kutoka. Lakini hata jana mimi nimepiga ishara ya msalaba, nilisali sala zangu kutoka na uongozi wa mtumishi wangu, nikaweka mafuta yangu hayo matakatifu. Nikasema ya pale palipobaki naomba uende upite mote yani ukatoe hayo yaliyobaki baki. Kwa hiyo nimeenda chooni likatoka kubwa sana, likaenda huko nikalivuta likubwa po jeusi. Likatoka tena na lingine na kingine. Pua pale pale zikazibuka. Nimetoka bafuni na pumua mwenyewe.
Kwa hiyo makamasi yalikuwa mazito, alikuwa amefunga yakata utelezi yale.
Yale ile utelezi ule, yani ulimbo ambao sijawahi kuona.
Oh.
Hakuna.
Hongera sana.
Sauti ndio ikaanza toka pale. Hii ndio sauti yangu, lakini hapa hawajaniona nisikia na sauti hiyo. Nilikuwa na yani sauti ambayo kama mtu kaniniga. Yani nilikuwa kwenye stage mbaya, lakini kwa kweli yani huduma ya hapa mahali jamani, tumshukuru Mungu na tumuombee mtumishi. Mimi nisikia siku nasema mtumishi, kila siku namweka kwenye maombi. Aishi milele ili atuokoe sisi ambao tunapigwa. Yaani mimi kwenye nyumba yangu nina ushuhuda. Nimepona mimi, amepona mtoto wangu ambaye kitu cha ajabu, mtoto wangu amepata ajira ambaye alikuwa amefungwa, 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 vitu vinajieleza hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa kweli sina, yani kwanza nina furaha ya ajabu moyoni mwangu kwa vitu ambavyo Mungu ananitendea. Kwa hiyo mimi nakuwa yani nina ile discipline, nafuata jinsi ninavyoelekezwa. Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi hapo, fanya hivi. Mama Abi sasa naona unalegea legea, naamka. Fanya hivi, fanya hivi. Namshukuru Mungu. Mtumishi, Mungu akubariki. Wewe ni binadamu mwenye nyama kama sisi, lakini karama yako ni ya ajabu. Kwa hiyo mwili wako wa nyama Mungu aulinde, autunze na kiti chako hicho cha enzi.
Amina. Basi kama mlivyomsikia ushuhuda wa bibi na mjukuu wake Abigaili hapo, watu hawa waliumizwa, lakini huduma yetu ya uponyaji, maombi na mikesha wameweza kuiamini na wameweza kutendewa kama ushuhuda ulivyokuwa umeusikia. Dakika 12 hizo za ushuhuda wa furaha ndani ya nyumba. Kristo amekwisha kurudi katika nyumba yao, sasa wanaambatana naye.
Amina.
Hivi tunavyosema hapa, mama wa kijana ambaye alikuwa amefanyiwa jambo baya la kuzibwa uke na sasa amefunguka, mama yake ameshapata ajira, yuko Tanga katika shirika moja anafanya kazi kule. Tunashukuru Mungu kwa kumtendea, pamoja na wote mliokuwa mmeangalia ushuhuda huu, tunawaombea kwa Mungu, Mungu awabariki.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.